Inapendeza uwe na hekima. Hekima na kweli ndiyo Yesu. Sasa ukiwa na Yesu utakuwa na mipangilio, na ukiwa na Yesu utaelewana na kila mtu. Ukiwa na Yesu utakuwa mpole. Ukiwa na Yesu utakuwa na maamuzi mazuri, maana sio wewe tena unaishi, bali ni Yesu anaishi ndani yako. Pigia Yesu makofi. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, ni wakati wa kusalimia. Kwa majina yangu ni Mtumishi Charles Ongoro. Niko hapa sehemu za Bombolulu. Nimeoa mke mmoja na niko na watoto watano. Nashukuru Yesu kwa hiyo neema. Ninakaa tu hapa hapa Bombolulu na kazi ya Yesu inaendelea. Pigia Yesu makofi. Leo tunataka kuongelea jambo ambalo tunakaribisha nalo kongamano. Methali 9 mstari wa 13. Jumamosi hii tuko na kongamano ya wanandoa. Kama wewe ni mama, jaribu ufike. Kama wewe ni mzee, jaribu ufike. Maana siku hiyo ni siku ya kufundishana jinsi ya kuheshimiana katika ndoa, jinsi ya kupendana katika ndoa, jinsi ya kuvumiliana katika ndoa, na mengi ambayo yanapatikana au kutokea ndani ya wanandoa. Ni ndoa tu ndio watu wanapewa cheti kabla hawajaingia ndani, hakuna sehemu nyingine. Sasa ukiingia ndani, hapo sasa ndio upate mambo vile yalivyo. Methali 9:13 inasema, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Mwanamke hapa hatasimamia mwanamke kwa umbo na jinsia, bali atasimamia kanisa ambalo kanisa ni aidha mwanamke au mwanamume. Sasa tukiingia katika ndoa, kama wewe ni mke au wewe ni mume, Biblia inasema nyote wawili ni wake wa Yesu. Kwa hiyo kanisa ndiyo mwanamke anayezungumziwa. Kwa hiyo mwanamke mjinga hupiga kelele. Yeye akiona jambo dogo ameshapiga kelele, akiona jambo dogo ashakasirika, akiona jambo dogo ashafura, akiona jambo dogo katika nyumba yake ashakimbia kwao, ama kama ni mwanamume ashamshtaki mkewe kwa wazazi wake, ama ashampiga. Lakini leo hii tuelewe kitu kimoja, ya kwamba kama wewe ni wa kupiga kelele, wewe ni mwanamke wa kupiga kelele, basi jua wewe ni mjinga na hujui kitu. Maana walio waerevu katika roho hawapigi kelele, bali wanaenenda na hekima. Pigia Yesu makofi. Uko hapa, ninajua kwa njia moja au nyingine umekuwa katika hali ya kuteta na mpendwa wako, umekuwa katika hali ya mvutano na mpendwa wako. Hujaninunulia hii, hujanipa pesa, hujanifanyia hii, hujafanya hii. Leo ninakwambia nyamaza, usipige kelele, maana wanaopiga kelele na wapendwa wao ni wajinga na hawana hekima, kama Methali inavyosema, mwanamke mpumbavu ni mjinga, huyo anapenda kupiga kelele. Lakini wewe na mimi tuwe wapole na tuwe watu wa kunyamaza, na Yesu atatupigania. Kuna nyimbo nimesikia juzi kiimba, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Yani hapigani mwenyewe.
Baba.
Ukimwendea kwa vita ashanyamaza, maana anajua yeye hawezi vita, yuko yule anayemtetea. Je, wewe uko namna hiyo? Vita vikitokea kwako, majaribu yakitokea kwako, utampisha Baba ama utajipigania mwenyewe?
Ukiona mtu anapiga kelele, huyo ni mtu wa kujipigania mwenyewe. Huyo ni mwanamke wa kujipigania mwenyewe. Huyo ni mwanamume wa kujipigania mwenyewe. Lakini yule aliye na baba, anayemtegemea baba, hajipiganii, bali anapiganiwa na baba. Na huyo baba ndiye hekima ambayo tumekwisha fundishwa sasa hivi. Pigia Yesu makofi. Ningependa kufundisha jambo kidogo wakati tunaendelea. Leo ni ibada ya kufundishana. Wakati ushapokea hekima na hupigi kelele na umepokea neema na unajua kunyamaza na unajua kuvumilia na unajua kuongea na unajua kutenda mambo kama mtu aliyekombolewa, kama mtu aliyefanywa kiumbe kipya. Sasa unaanza kubadilika hata tabia, hata mavazi. Kuna kitu kinaitwa personality. Leo ni ibada ya Alhamisi, tuko hapa, tumekuja tu vile ambavyo tumekuja. Hata mimi unaniona na machampali haya, lakini kuna kitu kinaitwa personality. Nikawafunza ibada kama hizi hazina shida kuja vile unavyokuja, hasa wakati unapopangwa kuhudumu. Sisemi kwamba tuvae nguo nzuri nzuri, kama huna ukakope ukaibe, hapana. Lakini ile yako ulionayo ipige pasi vizuri, itang'ara na utapendeza, na ukifika hapa utatumika ukiwa katika hali ya unadhifu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Inatupasa tunaposimama mbele za watu tuonekane kama mifano mizuri. Ndiyo maana Jumapili mkiniona niko hapa nimevaa nadhifu, nimetuck in, sio kwamba nimevaa vile kuonyesha watu, lakini Yesu pia anapenda mtu anayependeza kulingana na vile yeye anavyotaka. Ni sawa?
Amina.
Pigia Yesu makofi. Nimevaa suruali yangu ndefu imepigwa pasi, nimevaa shati yangu ya mikono mirefu, nimetia shati ndani, nimepiga viatu rangi, nimechana nywele. Nikisimama hapa naonekana mtu nadhifu, mtu aliye na personality. Hata kama sina shilingi 10 mfukoni, lakini nitaambiwa halo boss, habari gani? Kwa sababu ya kupigia Yesu makofi. Hii mambo ya muonekano inakupa heshima. Siku moja utaenda mahali umeng'ara vizuri, watu wakuheshimu sana, hata wafikirie wewe ndio mwenye hiyo kampuni ama wewe ndio meneja, lakini hata wewe pia unatafuta. Pigia Yesu makofi.
Kazi.
Mavazi, kitu kinaitwa mavazi na muonekano wa mtu ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana, na ninazungumzia hivi kwa sababu nyinyi nyote mnafanya kazi katika ofisi ya Baba mwenye vitu vyote. Ukipangwa kuhudumu hapa, jaribu kuwa na muonekano wa kusema kwamba yule ni mtumishi na baba yake anampigania hata kwa mapato. Pigia Yesu makofi. Mama Teresia, hebu simama. Songa hapo mbele kidogo. Sisi wote tumefeli, lakini Mama Teresia leo amekuja sawa. Lakini sisi tumefeli, amevaa viatu, amevaa nguo. Mimi pia nimevaa machampali, si sawa? Lakini kisawa kabisa, ningekuwa nimevaa viatu, nimetuck in, nimeng'ara vizuri, ndiyo sawa. Nenda ukae mama. Pigia Yesu makofi. Ile tu ibada za katikati tunakuja vile tunataka. Lakini kitu kimoja ambacho ni cha hekima, usitamani cha mwenzako ama usiende kuiba. Hiyo hiyo yako, hiyo hiyo yako unaweza kuiweka katika njia nzuri na ikapendeza mbele za watu. Pigia Yesu makofi. Ukivaa vizuri, muonekano wako unaweza tishia watu wengi sana. Personality, muonekano wa mtu na kuonekana kwako kunathibitisha ndani kuna nini. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu ndani ikipona itakwambia vaa hii. Mimi nafundisha hili jambo ni dogo tu.
Lakini Yesu akiingia ndani ya mtu atamfundisha. Kama tuko hapa na wewe umekuwa ukiangalia kanisa vile linavyosonga step by step. Kuna wazee waliingia hapa, wengine walikuwa wakivaa mashoti hivi, wengine walikuwa wakivaa mashati madogo madogo, wengine walikuwa wakija kihuni hapa. Lakini sasa hivi utawakuta wametuck in. Yesu anaendelea kufanya kazi wapi? Ndani yao. Wanabadilika tu. Kuna wamama walikuwa hawajui hata kujielewa kuvaa vizuri. Yesu amewafundisha, wakijua Jumapili wakija wanavaa namna gani. Na hiyo ni kazi ya Yesu, siyo yetu. Lakini mimi kama mchungaji ni lazima nigusie. Pigia Yesu makofi. Mavazi mazuri yanakupa heshima, mavazi nadhifu yanakupa heshima. Na Yesu anapenda tuvae mavazi ya kutustiri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama Pasta amezungumzia kuhusu matoleo, yaani kumtolea Bwana ni kitu ambacho ni muhimu sana, nami nikasongeza kidogo, lakini nilikuwa nataka tutazame maandiko mawili matatu kuhusiana na matoleo. Watu wengi sana wanakufa roho kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao wa kumtumikia Yesu. Ninasema hivyo kwa sababu wengi wanaona kwamba kumtolea Yesu si kitu, ni jambo tu ambalo ni la kawaida. Ukisoma Samueli wa kwanza, Penina anapanda akipeleka mtoto akiwa amejihami na unga na vyakula, anapelekea Eli. Mara ya kwanza akampelekea Eli, akapata mimba. Mtoto alipozaliwa akarudi kuweka mtoto wakfu, akapeleka vitu, akabarikiwa pamoja na nyumba yake. Lakini watumishi wa leo, tunarudi nyuma hapa kwa matoleo. Hauwezi kuinuliwa wala kubarikiwa kama wewe ni mgumu. Hili ni jambo ambalo hata kama hutalielewa lielewe. Hizi pesa na vitu vya dunia, dharau, dharau tu. Wazee hapa kanisani, namshukuru Yesu. Hata kuna mzee mmoja juzi amesema ile room ya wazee ni chafu sana, nataka iwekwe vizuri. Nikasema kuna tiles pisi pisi, akatoa pesa, tumetengeza ile room ya wazee imewekwa tiles chini. Mzee mmoja tu anajua ni kwa nini na anapata nini. Lakini wewe utalia, Yesu, mbona magonjwa mengi ndani ya nyumba yangu? Mbona sipati kazi? Mbona watu hawanipendi? Kuna mahali tu padogo padogo tu umezembea. Yeye anasema mvua kwake ni baraka, na akinyesha hiyo mvua itumie hiyo mvua kupata mazao, na ukishapata hayo mazao, nenda ukamtolee hayo mazao, naye atakubariki. Mafunzo yanayokuja ya kwamba kumtolea Mungu si kitu, hiyo utaisikia, lakini itakuua wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Wewe ndio unakufa. Kama ni kwa wamama, wewe ushughuliki. Wewe ushughuliki. Watu hao mama wanatoa, wamama wewe ushughuliki. Lakini jana kuna wamama hata hawakuja, wengine walikatiza kazi zao wakaja hapa, nikiwaona wamekatiza kazi zao ili walete sehemu yao, yaani wameacha tu biashara zao wakimbize. Unafikiri hawa mama ni wajinga? Si wangesema tu wacha ipite, lakini wanajua ya kwamba kuna baraka katika kumtolea Yesu na kumsaidia ndugu yako.
Kweli.
Pigia Yesu makofi. Kuna watu wameigundua hii siri, kuna watu wameigundua kabisa hii siri, lakini wale ambao bado watalalamika sana, maana inafika mahali nyumba inakwama, vita vinakuwa vingi, hakuna kazi, hakuna nini, hakuna nini, kwa sababu hata Yesu akikupa hautashughulika kumpatia. Sasa yeye naye anafunga mifereji na anafunga milango yote. Pigia Yesu makofi. Andiko katika Biblia linasema ya kwamba msiende nyumbani kwa mtumishi wangu mikono mitupu.
Amina.
Msiende nyumbani kwa mtumishi wangu mikono
Mitupu.
Na yoyote anayeingia katika nyumba hii na baraka ya kubariki nyumba hii au mtumishi wa nyumba hii, yeye hatabaki kitupu. Pigia Yesu makofi.
Ni mambo ambayo yapo. Kuna makanisa ambayo hata hawajamjua Yesu vizuri, wanatumika tu, lakini kuna siri moja katika utoaji. Kuna siri moja tu katika utoaji. Hata wanasimama na nyumba ya huyo mchungaji. Mchungaji ananunuliwa unga, ananunuliwa nini, anafanyiwa nini, kwa sababu wamegundua si. Wapendwa, hili ni jambo ambalo lazima mliangalie sana kama watumishi, kwa sababu wakati roho ya mtumishi na nyumba yake wamelala njaa, hawajakula, mtumishi ana huzuni kwake nyumbani, wewe unafikiria kwako utabarikiwa? Kuna watu ambao wamegundua hiyo na hata bado wako kwa dini, wanaangalia maslahi ya kanisa na hata ya mchungaji wao. Anyway, hayo yote ni kutoka wapi?
Rohoni.
Na wanaofanya hivyo hawapungukiwi. Anasema ni jaribuni, kwa hiyo nanyi mtaona. Hii ni siri tu, na si wote watakubali, wengine wataweka siasa, lakini yoyote yule anayefanya hilo jambo, basi ajue nyumba yake nayo Yesu atamfanyia hivyo hivyo. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata hii mambo ya kuweka mtoto wakfu, pia wengine wanaweka siasa. Mtoto kwa nini awekwe wakfu? Kwa nini atolewe zawadi? Kwa nini atolewe sadaka? Kuna watu pia wana shida, yaani wao wanataka hivyo hivyo iende hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini Samueli na Ana wakipanda kwenda kule juu, walipanda na vitu wakipeleka hekaluni, mtoto wao akawekwe wakfu. Ni Eli na Ana, ama nani, Elkana na Ana wanapanda, mtoto wao anaenda. Angalia vitu walivyobeba hapo kwa Biblia, angalia vitu walivyobeba wakienda navyo. Samueli wa kwanza 1 tu mstari wa hapo mbele 20 na hapo utakuta vile vitu walivyobeba wakienda. Lakini leo hii ukimwambia mtu mpeleke mtoto wako madhabahuni akawekwe wakfu, hajali. Na sisi watumishi hatuulizi wala hatuongei, maana si deni na hatujaambiwa tudai. Lakini matokeo yatakayokutokea wewe, hapo ndipo utajua kweli kazi ya Yesu anaifanya mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Watumishi hapa kwa matoleo muangalie sana. Ukitaka baraka na kuishi vizuri, hiyo usisahau. Na wengi wakisikia ninahubiri hii, kuna wale wa haraka wa kusema prosperity. Pastor Ongoro sasa anahubiri prosperity, angalia vile anaambia watu kuhusu sadaka. Huyu sasa amerudi kwa sadaka huyu sasa. Mimi nakuokoa wewe, hata usiponipa nilibarikiwa kitambo sana. Lakini ndio usitoe wewe, wewe utakuwa na shida ukija hapa unalia. Mtumishi, mtumishi, nyumba yangu hivi, magonjwa, vita, nini. Sasa mimi nami najua siri, lakini nikikwambia utasema Ongoro anasema prosperity sasa. Anataka pesa huyu sasa. Iliandikwa toka kitambo kwamba wanaofanya kazi madhabahuni wale madhabahuni. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 9. Wanaofanya kazi madhabahuni, sio mimi nilisema, lakini ni yeye ndiye aliyesema. Kwa hiyo wewe ukidharau ya kwamba ni mtumishi Ongoro sasa angalia ameanguka, sikiza vile anavyohubiri, lakini sio kwa manufaa yangu, ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Na pia kama unaona ni ngumu, ni sawa pia.
6:9.
Soma 13. Anzia ngapi? Anzia 10. 10 ndio itaileta vizuri. 10. Wakorintho wa kwanza 9, anzia 10 mpaka 13. Itakupa picha nzuri tukianza mbele. Ehe.
Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia mstari wa 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu.
Ndiyo. Ehe.
Naam,
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Huyo ni mtumishi Paulo ndiye anayezungumza haya. Ananena hayo kwa ajili ya wale waliosimama mbele yake.
yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima Kwa matumaini,
Ndiyo. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini. Huwezi lima bila matumaini, eh?
naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake, maana yeye ndio amelima, ni lazima atakula. Endelea, eh?
Ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi
Ikiwa sisi, hao ni watumishi hao kina Paulo, ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, leo hii mimi ndiyo Paulo ninakupandia kitu katika roho yako, ninakuhubiria, ninakufungua macho uone mahali unapotea, ninapanda kitu, ninapanda mbegu ndani yako, eh?
vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu? Hilo ni swali. Paulo anasema kama tunapanda vitu vya rohoni, yaani ninakuongoza kwenda kuona uzima wa milele. Je, nasemaje?
Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi watumishi ni zaidi.
huu juu yenu, sisi ni zaidi. Lakini hatukutumia uwezo huo,
Lakini hatukutumia uwezo huo, hata leo siutumii huo uwezo, nafundisha tu,
bali twayavumilia mambo yote,
Bali tunayavumilia mambo yote,
tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Maana nitakapokataa kuhubiri kwa vile hamtoi, nitazuia habari njema ya Kristo. Kwa hiyo tunavumilia tu, tunavumilia tu, hata kama haitendeki tunavumilia, kwa sababu habari njema ipate kupenya. Pigia Yesu makofi. Ehe, mtumishi, twende hapo hapo.
13.
Ehe.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni
za hekaluni hula katika vitu vya hekalu,
hula katika vitu vya hekalu,
na wale waihudumiayo madhabahu
na wale waihudumiayo madhabahu
huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Pigia Yesu makofi. Na hii nilifundisha siku nyingine, nikasema mtu anayefanya kazi madhabahuni hula madhabahuni, si ni sawa? Mimi mchungaji ndio nafanya kazi hapa madhabahuni, na kuna watu walio chini yangu pia wanafanya kazi hapa madhabahuni. Haina shida tukila vitu vya madhabahuni, lakini ukishafunga mifereji ya kwamba mimi sitoi, mimi mchungaji sitakula, alafu wewe utafungiwa na wewe, na ukishafungiwa na nyumba ianze kuingia magonjwa, vita, kukataliwa, masengenyo, kazi hakuna. Sasa ndio nakuja mchungaji, maisha sijui nimetenda mimi nini, Yesu amefanyaje? Lakini kuna mahali wewe umezembea. Na mimi nami leo unaniona hivi, leo nimesimama, nasimama kufundisha hili somo ili nimalize, nioshe mikono yangu, kwa sababu ukija kwangu kabla sijakufundisha nina dhambi. Ukija tu kwangu ukiniambia mchungaji, kuna nini nyumbani kwangu, na mimi sijakufundisha, Yesu ataniambia mbona unaficha huu ujumbe, huambii hawa wanaumia, na wewe unasimama pale kila siku na huambii kinachowaumiza. Kinachoumiza watumishi wengi ni kuwa wagumu katika kazi za Yesu hata wanapobarikiwa. Yesu akikunja mkono wake unaanza kulia, Yesu mbona? Magonjwa yameingia kwa nyumba, kila unapoomba unaomba haviwi. Mimi nakwambia kuna watu wamegundua hii siri. Kuna watu unaona hapa kanisani, kuna sijui kama kuna mama mmoja ni mwalimu, alikuwa mwalimu akaacha, yule wa Migadini, nafikiri unamjua Mama Teresia. Yule mama anatuma fungu lake la 10 mpaka leo hapa na haji hapa. Bwanake alimkataza, lakini anaelewa maana ya utumishi, na ni wengi tu wameshaelewa, kwa sababu akituma tukiomba pamoja njia zinafunguka. Lakini ukikataa kutoa, Kuna watu walifundisha na wakasema kutoa si muhimu wala si lazima. Mimi sitaki kukupoteza. Hayo ni maandiko, na usipoyatilia maanani wewe ndio utaharibikiwa. Karibu mtumishi.
Acha tusome hiyo 16.
Sawa.
Kwanza acha nisome hizo mbili, 15, 16.
Amina.
Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi.
Ehe. Ndiyo.
Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Ndiyo. Amina. Ehe. Amina. Amewekewa sharti kwamba hata asipopewa yeye ataihubiri Injili, maana asipoihubiri Injili kwa vile hapewi ni ole wake. Kuna kitu umefunuliwa, tuambie kabla usome hiyo 15 na 16.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kwamba kuambiwa lazima tuambiwe, maana unapata mambo mengi tunapitia magumu ni kwa sababu tumekataa kumtolea Mungu, na si kumtolea kwa matoleo peke yake, hata kazi za humu ndani.
Ndiyo.
Ujiweke nadhiri tu, mimi siku fulani nitakuwa ninaenda kufanya ni usafi. Wako wamama wamejitolea na mambo yao si ya kawaida.
Ndiyo. Mhm.
Maana katika mimi maisha yangu nimeona nina ushuhuda, kwa sababu mtu anaweza kusema kwa nini huyu mama huwa yuko tu hapa, labda anafanya hivi anafanya hivi. Nimejua siri moja, ninapopiga goti langu huwa Yesu ananijibu kwa urahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna wakati mtumishi mmoja akawa ananiuliza, nikamwambia mimi situmikii, sifanyi kazi huduma ya Bwana kumfurahisha mwanadamu. Kuna kitu huwa ninaomba, namwambia Yesu ninafanya hii ili nitakapojaribiwa ama gumu litakapokuja kwangu, nitakapopiga magoti nikulilie Yesu unijibu kwa wepesi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kweli nimemwona Yesu akinijibu mambo mengi, akinifanyia mengi ambayo yamepita hata fahamu zangu.
Ndiyo.
Na ninazidi kumshukuru Yesu kwa hiyo.
Amina. Pigia Yesu makofi. Watu wanaona faida yake. Mimi nilifurahi wakati mmoja siku za nyuma, wakati Elena na Dibora wanang'ang'ania kuosha hii madhabahu asubuhi. Elena akija akikuta Dibora ashaosha, anasema amechukua baraka zangu leo. Kesho anarauka ili waoshe wapi? Alafu na pia waoshe vyombo. Ilikuwa ni kazi yao. Na unaona sasa si wameinuliwa. Unawaona? Mnawaona? Wako juu sasa. Pigia Yesu makofi. Elena juzi amehubiria mganga na akamleta kwa simu, nikamwombea mganga sala ya toba huko nyumbani.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Ukifanya kazi za Yesu katika roho ni sadaka kwa Yesu. Kama huna cha kumtolea cha kujenga hekalu, jitolee wewe kama sadaka. Fanya kazi za Yesu, utaona matokeo, utayaona kwa macho. Hiyo sio story, utaambiwa, utaona kwa macho. Pigia Yesu makofi. Na hasa wamama hapa kanisani, jihadharini sana, hasa mkiona wazee wanafanya kazi ambazo nyinyi mngefanya hapa. Yesu anawaangalia tu. Unakuta wazee wanaosha vyombo hapa, wazee wanafanya nini, na wamama wapo. Hii ni jambo ambalo Yesu anaangalia, anasema sasa hawa ni vipi hawa? Wamama wachanga. Juzi nimeona mke wa Eric, mke wa Musa na mke wa mtu fulani ambaye hatajwi kwa sasa, atatajwa yangu mimi na kufungua wewe, maana utakapofunguka wewe utoe, njia zako zitaonekana. Paulo naye anasema hafanyi hayo kwa manufaa yake, yeye anafanya wala hajisifii hiyo, anafanya kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo mambo yote unayofanya, hata mimi hivi mtumishi, sina faida yoyote wakati ninapokuhubiria utoe, utoe usitoe, hiyo ni shauri yako. Lakini mimi nami nina sehemu yangu, wakati zinapokuja nitazitumia vipi? Hapo ni kati yangu mimi na Yesu. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, tuangalie mtazamo wa makanisa ya zamani ambapo watu walikuwa wanategemea sana sadaka zao ni matoleo ya shambani na wanyama wa kufugwa. Na makanisa hayo yalikuwa na mayatima Na pia yalikuwa na wajane ndani yao. Sasa vyakula ama nafaka zile zilizokuwa zikiletwa kutoka shambani na wanyama wale walikuwa wanasaidia mayatima walio kanisani na wajane walio makanisani. Anasema lijazeni ghala langu muone kama sitawabariki. Wakati huo watu walikuwa wakikaa makanisani, na hata leo ndani ya kusanyiko hili leo kuna watu wanahitaji kusaidiwa. Kukitoka kitu ambacho kinaweza kusaidia, mimi mchungaji nitaongozwa na Roho, shika hapa, shika hapa, shika hapa, saidia huyu, na hivyo ndivyo Yesu anataka. Lakini nikihubiri hivi, wanaoona hii video watasema Ongoro, angalia, tulisema yule anataka kutajirika tu. Mimi kabla sijaokoka nilitajirishwa na Yesu, na naweza kula kwa hilo jina peke yake.
Amina.
Kile ninachofanya ni kukusaidia wewe usije ukafungikiwa. Na mchungaji ambaye anafundisha mambo haya kwa njia ya sawa na anaenda sawa, kondoo wake hawatakuwa na shida za magonjwa, shida za vita. Kwa hata hizi vita mnazoona kwa ndoa hizi zinaletwa na mambo kama haya. Kukosa kazi, mumeo amerauka asubuhi amefutwa tayari. Vitu vinaharibika tu kwa sababu amekupa muda mrefu na hujali kumtendea jambo. Kwa hiyo nahubiri haya kuwafungua nyinyi muwe wazi na muelewe kazi ya Yesu vile inavyoendelea. Ukitaka kujua anayekuibia, kitu cha kwanza ni kwamba mtu ambaye anahubiri kwa manufaa yake mwenyewe, kitu cha kwanza atakuwa na biashara ndani ya kanisa. Yaani atakuwa anauza mafuta, anauza maji, anauza chumvi, na anakuvuta karibu kuleta ya kwamba hii madhabahu hii, hii ni mwisho hii. Sasa hii lazima uivunje na pesa. Kama kwenu kuna shida, na umeokoka, si nikuombee tu kwa jina la Yesu na hizo zote zinaisha. Ya nini tena nichukue pesa kwako ndiyo nikuombee? Huo ndio wizi. Lakini nikikufundisha ukishika shika. Leo hii wamama mlio hapa wachache, kama uko hapa jua jambo moja, Jumapili kanisani usikose sadaka yako ama fungu lako la 10. Kama huna, Yesu anajua. Hata usiwe na wasiwasi wala usikae nyumbani. Si huna? We huna, njoo. Yesu anajua hata kabla we huna anajua. Kwa hiyo njoo, lakini kama unayo jitolee kwa kazi ya Yesu. Kwa upande wa kusimama na mambo ya wamama, kama huna, Yesu anajua, lakini kama unayo, toa ubarikiwe, la sivyo njia zako zitafungika fungika zote. Alafu zikishafungika tena ni mimi mchungaji, niombee mchungaji, mambo magumu, kazi, magonjwa yanavamia, mahoma, watoto hawalali. Kumbe ni mahali ambapo sikufundisha. Leo ninafundisha upate kunielewa. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Watu wengine siku moja kitambo wakaulizana, mbona mchungaji yeye akiombea mtoto wakfu kuna pesa inapeanwa kwa bahasha? Jibu liko leo tutalipata, kwa sababu maandiko ndiyo imesema, sio mimi. Na mimi nami siwezi kwenda kinyume na Biblia. Pigia Yesu makofi. Wacha tuangalie maandiko. Kuna maandiko huwa tunasoma tu, lakini leo wacha tuangalie Luka 2 anzia 21. Luka 2:21.
Kitabu ni cha Luka mlango wa 2 21.
Ndiyo.
Hata zilipotumia siku 8 za kumtahiri,
Sikiza vizuri. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
alitwaa jina lake Yesu,
aliitwa jina lake Yesu,
kama alivyoitwa na malaika
kama alivyoitwa na malaika
kabla hajachukuliwa mimba.
kabla hajachukuliwa mimba.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
kama ilivyo torati ya Musa,
kama ilivyo torati ya Musa,
walikwenda naye hata Yerusalemu
walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana,
wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kila mtoto mwanamume
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba Ya mamaye,
aliyekifungua mimba ya mamaye na Na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana. 24.
Wakatoe na sadaka
Wakatoe na sadaka
kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana,
kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Hiyo ni hali waliokuwa wakitoa kwa wakati huo. Pigia Yesu makofi. Mtoto anapowekwa wakfu, kuna zawadi zinazopelekwa pale kama sadaka, na ndiyo maana hata nasi wachungaji tunapotenda lile jambo, ni vizuri mama awe na sadaka kwenye bahasha ya kubeba wakfu ya mtoto wake. Siyo sheria, lakini kama unayo ni vizuri kutoa, maana kutoa ni kwa moyo wala si kwa kulazimishwa. Mara nyingi nimeombea watoto bila hata kutoa bahasha kama hiyo, na siyo shida, maana ninaelewa unaweza kuwa huna ama unayo. Na kazi za Yesu hazifanywi kwa malipo, sio lazima uwe nayo ndio nikuombee. Hapana, Yesu mwenyewe ndiye anayejua. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ukiona mtu anapeana bahasha wakati mtoto wake anaombewa wakfu, ni kwa maandiko, sio kwa uwizi wala kuibia mtu. Hapana, tunafuata vile Biblia imesema. Ila sadaka ya kwanza ni roho ya yule mtoto kwa Yesu, roho yake kwa Yesu. Lakini kwa imani tuliyo nayo kama watumishi na wazazi, tunamwelekeza yule mtoto naye anapokuwa, roho yake ije imkubali Yesu kwa urahisi. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kutoa sadaka ya wakfu si dhambi wala si makosa kama unayo, maana imeandikwa kwamba itendeke hivyo. Kwa hiyo wengi wanaweza chukulia, mbona mchungaji anafanya hivi, anafanya hivi. Kuna mambo ni kwa maandiko, na hata nikakwambia usitoe nitakuumiza wewe, si ni sawa? Pigia Yesu makofi. Pia kuna kupeana zawadi. Kwa mfano, mtoto amezaliwa kama vile mlivyofanya jana, si mlikuja na zawadi zenu mkasherekea na mkampa mtoto zawadi. Hebu soma Mathayo 1, Mathayo 1 mstari wa 9 hivi. Mathayo 1 mstari wa 9 kama sikukosea, 9 mpaka 11. Pia mtu anaweza kusema kwa nini tunatoa zawadi kwa watoto? Kwani ni lazima? Hawa nao wamezidi. Hawa nao wamezidi. Wamezidi. Si Mathayo 1, ni Mathayo 2.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 2 mstari wa 9.
9 mpaka 11.
Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto
pamoja na Mariamu mamaye,
pamoja na Mariamu mamaye,
wakaanguka wakamsujudia.
wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Pigia Yesu makofi. Majina yanaweza kuwa magumu, lakini muhimu hapo ni kwamba wakamtolea mtoto zawadi. Hii inakupa picha ya kwamba hata ikachelewa, hata ikaharakishwa, mtoto anapozaliwa, watu wanapokuja kumuona kama vile jana, ni vizuri kwenda kumuona na zawadi. Haijakataliwa, maana hata Yesu alipokuja kwa mwili watu walikwenda na zawadi wakamtolea. Lakini utapata mtu bado ana question mark, mbona tunatoa mtoto? Na pia kuna kitu ambacho ni muhimu sana katika hizi ibada. Kitu muhimu sana katika hizi ibada ni kuwa pamoja na kula pamoja kwa ushirikiano na upendo. Hizi ibada zinaunganisha watu. Kama watu hawafanyi mambo kama haya, tutakuwa mbalimbali kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Tukija Jumapili upendo umepungua.
Lakini kama tutakuwa tunakutana Wednesday, Thursday, Friday na shughuli kama hizi, upendo unazidi. Mwenzako mnaonana kila siku, mnasalimiana, mnajuliana hali, na hata kama kuna mwenzetu anayepitia tatizo tunalijua kupitia kwa hizi ibada. Lakini walisema watu ya kwamba hata hizi ibada za katikati hazina maana, ibada ya wazee, ibada ya wamama haina maana. Maandiko haisemi hivyo. Ibada ni siku zote, na anasema katika Biblia, palipo na wawili watatu, yeye yuko pamoja nao. Kwa hiyo mnapokusanyika wawili watatu kwa jina lake, yeye yuko wapi?
Kati yao.
Pigia Yesu makofi. Wapendwa, haya ni mambo madogo madogo tunayofundisha, lakini msingi kama huu tusipokuwa nao tunaweza kupoteza mengi. Leo umeelewa ni kwa nini tunatoa sadaka, umeelewa ni kwa nini inakupasa uwe nadhifu wakati unapokuja kwa ibada. Pia hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu Yesu mwenyewe ni neno na neno ni takatifu, na tukiwa wasafi mbele ya Yesu ni vyema zaidi. Pigia Yesu makofi. Ndiyo, kuna watu watasema ya kwamba Yesu haangalii nje, anaangalia ndani. Njoo tuputupu hapa Jumapili. Si Yesu anaangalia ndani, sivae nguo. Njoo hapa tuputupu, naingia hapa. Na Yesu anioni kabisa. Yeye anataka ndani. Njoo hapa bila nguo hapa. Uone kama watu hawatakukimbia. Kwa hivyo kuwa nadhifu ni muhimu, na pia sadaka kutoa ni muhimu. Hiyo ni sehemu muhimu. Kama wewe ni mama, shikana na wamama wenzako wanapofanya jambo, usibaki nyuma. Hata kama umeshikika utaenda, lakini mkono wako ukafike, uchangamane na wamama wenzako, na Yesu atakubariki zaidi na zaidi. Waliogundua hii siri ya kutoa mpaka leo hawapungukiwi. Hata wakikosa siku ya kwanza, siku ya pili milango imefunguka, maana Yesu anawalinda walio wake. Wacha sasa tusome Isaya 40:31. Nafikiri nitamalizia hapo nikiwa sasa naacha nafasi kwa maswali au tumalizie hapo kwa siku ya leo. Nimesimama leo mbele yenu kwa neema tu. Kama ingekuwa si Yesu singekuwa nimesimama hapa, maana najijua mwenyewe, lakini neema ya Yesu imenitia nguvu hata niko mbele yenu nahubiri, nasema ni asante. Pigia Yesu makofi. Isaya 40:31.
Kitabu ni Isaya 40 mlango wa 31.
Ndiyo,
Bali wao wamngojeao Bwana
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya
Pigia Yesu makofi. Hilo andiko limenitia nguvu. Wewe kama unamngojea Bwana utapata nguvu.
mpya.
Ndio nikawaambia ukiniona nimesimama hivi basi namngojea Bwana kweli, maana nimepewa nguvu mpya ndio niweze kusimama. Pigia Yesu makofi. Wao wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Ukimtegemea Yesu na kusema Yesu nakungojea, utapewa nguvu mpya. Nguvu mpya ni ipi? Hebu twende.
Watapanda juu
Watapanda juu, yaani watainuliwa na watapewa mabawa kama tai.
kwa mbawa kama tai, watapiga mbio,
Watapiga mbio kidogo, watapiga mbio. Tai ni mnyama mwenye nguvu sana, eagle. Wakati ameshika mnyama anaweza beba hata mtoto wa mbuzi ama kondoo akapanda naye juu. Na hata wewe mama ukienda shambani na mtoto mchanga umweke pale ati walima, anaweza kubebwa, na ndio ameenda hivi. Tai ana nguvu. Na wakati anapokuwa mzee anaenda kujificha katika barafu, alafu anatoa manyoya yote, alafu anapewa manyoya mapya, anaanza nguvu mpya, anakuja kijana mwenye nguvu mpya. Sasa nasi tutapewa nguvu mpya kama tai, yaani tutavuliwa mwili huu na tupewe nguvu mpya na mwili mpya, tuwe na nguvu kama tai, eh?
watapiga mbio
Tutapiga mbio wala hatutachoka,
wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu
tutakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
wala hawatazimia.
Pigia Yesu makofi.
Je, hapo tumepewa tumaini? Hatujapewa?
Tumepewa.
Tutapiga mbio, hatutachoka. Tutakwenda na hatutachoka. Yaani Yesu anasema katika jambo lolote ambalo litatutokea sisi tunayemtegemea na kutenda yale nimewaambia, uwe mwaminifu kwake kwa matoleo, uwe mwaminifu kwake kwa kutenda kazi zake, basi atakupa nguvu mpya na utatembea kwa miguu na hautachoka, utapiga mbio. Maana yeye amesema tukiwa ndani yake na yeye ndani yetu tumekuwa viumbe vipya na tumeongezwa nguvu kama tai. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ningependa kama mtu ana swali aulize, maana ni kama nimemaliza. Kama mtu ana jambo kwa yale nimefundisha, itawasaidia tu. Kama una swali kuhusu matoleo, sijakukataza usije kanisani hivi ulivyo, kwa sababu nimetaja personality na unadhifu. Hapana, ni Roho akuongoze. Mimi yangu ni kukukumbusha, ni sawa kukukumbusha, lakini unaweza kuja vile ambavyo Roho atakuongoza. Kama ni matoleo nimekukumbusha. Kama wewe unalala na unaona mambo hayaendi sawa, basi leo nimekukumbusha ya kwamba huenda ikawa mambo yako hayaendi sawa kwa sababu umezembea katika kumtumikia Yesu. Na kuna jambo ambalo huwa ni muhimu sana, haswa wamama, sisitizieni waume zenu sana, kusaidia baba na mama mkwe. Hii inaweza kukufunga wewe bila kujua. Mama uko hapa na pengine bwanako anapata pesa na hata wewe mwenyewe pia una biashara unapata pesa, lakini hamkumbuki hata siku moja mkanunulia baba mkwe na mama mkwe ka shopping, kasukari na kaunga kidogo na kata hapa kata hapa ya 300 mwapelekee, na wao wale jasho le. Ni vizuri sana usile na mume wako na unakula na unashiba na unavaa, na wazazi wako wanapata shida, inaweza kuja kukuumiza. Maana kilio cha wale wazee, kilio cha wale wazazi inaweza funga baraka zenu. Lakini ni wewe mama uwe na hekima tuliyofundishwa na Mama Teresia ya kumkumbusha mumeo kwa njia nzuri. Ah, babake fulani, si nilikuwa naona basi tununue kama nini tupeleke nyumbani. Ah, sina pesa sasa, lakini atakuja baadaye atakuuliza ulikuwa unasemaje. Sasa hiyo atakataa, lakini atarudi baadaye kwa sababu umemwambia jambo muhimu. Mtu ukimwambia tununue kitu tumpelekee mamake, atakataa. Anza na huyo mamake. Babake fulani, tununue kitu tumpelekee mamako ama mama kule nyumbani. Anasema huyu mwanamke kweli ana akili. Basi mnanunua mnapeleka kwao. Wewe kwenu bado umetulia. Siku ukiomba ya kwenu, kwa nini usipewe? Kwa nini wewe usipewe? Maana umeanza na huko kwao. Hii inaenda na hekima, na hivi ndivyo inaitwa tumeletewa msaidizi. Kwa nini tumeletewa msaidizi? Wewe mama, kuna vitu unikumbushe. Msaidizi wangu, kuna vitu mimi sitakumbuka, lakini wewe unikumbuke. Lakini unikumbushe kwa njia nzuri, sio kwamba wewe unasaidia mamako tu wewe ni hivi umeleta vita, si sawa? Wewe nakuona wewe wasaidia mamako, mamangu hutaki kumsaidia. Basi kama ni hivyo hakuna. Hekima. Waonaje mwezi huu tukanunua kitu fulani tupeleke kwenu? Mamako naona ni kama hana leso, ni kama hana nini. Basi mwezi huo mnachanganya, alafu anapelekewa mama yake. Mwezi mwingine unaongea, hata si wewe utasema, atakwambia sasa hizi wacha tupeleke kwenu. Alafu ndoa inakuwa imara ya upendo kuanzia kwa wazazi hadi kwa watoto na wajukuu, na inapendeza. Si ni sawa? Inapendeza. Na ukitaka mahari yako ipelekwe ni ufanye mambo haya. Ukitaka mume wako tu ababaike na kuja kwenu na mahari, maana hana tena vipimo vya kukupima. Unajua huwa sisi wanaume tuna vipimo, tunaangalia huyu ataweza huyu, lakini vipimo kama vishakuwa hivyo, unaona tu ng'ombe 6 kwa mara moja. Watu wanabisha tu na ng'ombe 6 mara moja tu na zinaingia. Pigia Yesu makofi. Sasa ng'ombe 6 zikija mara moja ni kwa sababu ya kile ambacho unatenda ndani ya ndoa. Na ukitenda mema utavuna mema.
Mimi ni mwanamume na huwa napenda kuzungumzia mambo ya wanaume. Sisi ni wakaidi sana, mambo mengi hatusikii kwa haraka, lakini ukiwa na hekima ya kuzungumza na mimi vizuri, njia zitafunguka na utaiona raha. Na vile mwimbaji amesema, sipiganaki, si mimi sipiga si basi wewe pia Yesu atakuwa na anasukuma, mambo inaiva tu, mambo inaiva tu, na mambo inakuwa sawa. Wasemaje?
Kumbe huwa mwajijua ni wakaidi.
Tunajua, lakini wakati unaponiita vizuri na tukiongea vizuri, mambo inakuwa sawa. Wacha nikwambie, hakuna mwanamume anakubali jambo kwa haraka. Hata uniambie tu, mume wangu nataka hivi, nitakwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza, tutaangalia hiyo baadaye. Sio kwamba amekataa. Wewe ndio utakuwa na haraka ya kumtukana. Oh, wewe basi kila siku hivi. Mpe time, baadaye atakukumbusha kwamba ulikuwa unasemaje. Lakini ukimtukana katika hiyo process, kwani mtu atakufuata tena? Si imeisha hiyo? Hiyo imeisha. Hakuna mwanamume anakubali kitu kwa haraka, na kama una bahati umepata kama huyo, shukuru, piga magoti useme ni sawa. Kuna mambo hatukubali haraka, lakini kwa ajili ya upendo na neema ambayo wewe utakuwa unanitendea, njia zitafunguka. Pigia Yesu makofi. Ndugu yetu umekuja kuchelewa, karibu tusalimie. Tulikuwa ni kama tunamaliza maliza kwa sababu leo tunamaliza mapema kidogo. Karibu tu. Salimia kanisa. Oh, sawa sawa.
Amependa salimie.
Ni vizuri kusalimiana pia namna hiyo.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Amina.
Pia mimi nashukuru Mungu nimekuja mahali hapa kwa sababu nimetoka mapema kazini, kwa kuna jambo ambalo limetokea ndio nikabidi nitoke mapema kazini.
Ndiyo.
Mambo ya corona. Tumekuja tukaambiwa tudungwe chanjo. Akasema mimi niko kwenye saumu sasa hii siwezi. Wenzangu wote wakadungwa, lakini mzee mkubwa akakataa, akasema kama wewe hutaki itabidi uachane na kazi uende nyumbani. Nikasema sawa, nitaenda nyumbani, lakini Mungu atanifungulia mahali kwengine nitafanya kazi.
Amina.
Natoka nikaja nyumbani, ndio naona nimefika hapa mapema, lakini wanatoka saa 12, saa 12:30. Kwa hivyo
Ndiyo.
Pokea kwa jina la Yesu.
nashukuru Mungu niko mzima, niko na Yesu.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza. Yesu anaendelea kuvunja tu mambo ya chanjo. Ishasemekana kwamba tarehe 21 yale mambo alitangaza, jiwe lishavunja, uhuru utapatikana. Yesu yuko kazini, omba na kufunga tu, usiwe na wasiwasi. Na pia tunaweza kuwa na hizo karatasi zao na hatujadungwa, maana sisi tuko na yeye. Karibuni kama mtu ana swali kulingana na yale nimefundisha, kama mtu ana jambo la kuongezea, wamama mko hapo, mnaweza ongezea mawali 1 2 3, na Yesu awabariki. Maana nimemaliza kwa siku ya leo na ninajua tumebarikiwa sote pamoja. Kuna yule labda ana la kuongezea? Jacqueline, ndoa yako iko sawa kabisa. Amina. Musa, nani, Mama Musa, ndoa yako iko sawa, imesimama vizuri. Hao wengine siwaulizi, maana hao sasa ni wenyeji ndani ya Yerusalemu, wamekaa sana Yerusalemu, haina haja ya kuwauliza. Wao wako ndani ya Yerusalemu. Mimi nashukuru sana watumishi wenzangu, Yesu awatangulie na awalinde. Jumamosi tuko na kongamano kuanzia saa 8. Wa mama Jacqueline usikose, Mama Musa usikose, na yule mwingine nani yule? Nitampigia simu. Muwe hapa, si ni sawa? Muwe hapa. Nyinyi wa mama ndio tunawategemea siku zijazo, mpate mawili matatu. Jumamosi mko hapa hapa, si ndio Jacqueline? Tutakuwa hapa na Yesu atakubariki. Karibu kiongozi wa ibada.